Serikali imeamua kuanzia mwaka ujao wa fedha 2017-2018 fedha zote za mfuko wa afya zitapelekwa moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma ili kuhakikisha tatizo la uhaba wa dawa na vifaa tiba linakwisha. Tupate taarifa zaidi.
Uamuzi huo wa serikali umetangazwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Bwana George Simbachawene, wakati alipokuwa akiwasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2017-2018.
Kuanzia mwaka huu wa fedha, fedha za basket fund zitakwenda kwenye hospitali zetu za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, na tumeweka utaratibu wa kuzisimamia huko ili kusitokee lawama ya kusema hakuna dawa kwa sababu watu wameshikilia fedha.
Kutopatikana kikamilifu kwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya hospitali hizo. Mfano, hata shilingi milioni 467 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya upasuaji katika hospitali ya mkoa wa Mbeya, ni shilingi milioni 200 tu ndio zilikuwa zimetolewa hadi mwezi Februari 2017.
Kambi rasmi ya upinzani inashauri serikali kwamba kama nchi hii inataka kufikia maendeleo ya haraka ni lazima iondoe huu mwingiliano wa maagizo na maelekezo kwenye halmashauri za nchi hii, ambapo kwa upande mmoja kuna madiwani na upande wa pili kuna wakuu wa mikoa, wa wilaya na waziri mwenye dhamana, na hata wakati mwingine viongozi wa chama tawala wote wakitoa maagizo na maelekezo kwa wakurugenzi na management yake.
Wadau wa afya ya wamama wajawazito ambao walihudhuria kuwasilishwa kwa bajeti hiyo wameweka wazi kuwa kwa sasa kuna wamama wajawazito 30 kati ya 1000 hupoteza maisha kila siku wakati wanapojifungua. Sababu kubwa ni ukosefu wa dawa na vifaa tiba.
Changamoto kubwa tunazokutana nazo ni ufinyu wa vifaa katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku.
Mojawapo ya vitu vinavyochangiwa na hivi vifo ni upungufu ama wa huduma zile za msingi mama anapoenda kujifungua. Huduma hizi zinapatikana katika vituo vya afya na zinapatikana kupitia bajeti ya serikali.
Katika bajeti ya 2017-2018, ofisi hiyo ya Rais TAMISEMI imeliomba bunge kuidhinishia makadirio ya zaidi ya shilingi trilioni 6.5 kwa ajili ya ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa 26 na halmashauri 185. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi.